Hao wateja jamani wameenda wapi? Hizi bia wanataka ninywe mwenyewe. Fatuma Kibadule nitaweza kunywa bia zote hizi? Jamani, kumbe kufungua baa kipengele. Nilijua mimi kwa sababu nilikuwa muuza baa, basi kufungua baa ingekuwa rahisi. Jamani, hao wateja natamani niende huko majumbani kwao nikawavute, wajue kwamba Fatuma Kibadule jamani, mimi nimewekeza hapa, nimeweka pesa jamani, njoeni. Huu mtaji mbona nautaka, mbona mwataka uteketee jamani? Bia zenyewe za baridi nakwambia, jua likiwaka hapa koromeo lote linataka. Sijui nitajizuiaje jamani, sijui wanasema unyonye maziwa ya punda, sijui maziwa ya nini jamani, ili ikate hamu ya bia, manake umtaji naweza nikaumong'onyoa mwenyewe. Jamani, wateja mko wapi jamani? Mje mnitoe nuksi jamani. Fatuma Kibadule ndo nishafungua tena. Hawateja vipi? Au niwafuate moja moja niwagongee nyumbani kwao niulize anayetaka kunywa bia nani jamani, nimhudumie hizo bia. Jamani, biashara kipengele. Hizi biashara zina wenyewe, naomba Mungu anipe. Usiniambie na wewe ni mfanyakazi hapa. Usiniambie na wewe ni mfanyakazi hapa. Je, hii si shule jamani. Wewe ulisema unakuja kumuona huyu madam. Kama nakukumbuka vizuri ulisema unakuja kumuona kuna ujumbe wake kutoka vijijini. Sasa ujumbe wa kijijini ndio umekuja unahudhuria hapa kila siku. Usiniambie unakuja kufanya kazi, maana yake hii kampuni itafungwa. Kampuni itafungwa wakati sisi tunaitegemea jamani. Wewe umekuja kufanya nini? Hii si child labor wanasemaga wazungu. Wewe sikiliza nikwambie, hapa hakuajiriwi watoto. Unaweza tu ukarudi nyumbani ukaenda ukacheza na bibi yako na babu yako nyumbani kwenu na wazazi wako, alafu ukaendelea na maisha yako. Mimi kama dada yako mkubwa ambaye umenikuta katika hii kampuni, mimi nakwambia kabisa, usije ukatuletea balaa kampuni ikafunga. Unajua kabisa namna gani ambavyo tunaitegemea hii kampuni. Unajua tunalisha watu wangapi katika hii kampuni, alafu wewe umekuja eti mdogo mdogo kabisa na hilo sketi ambalo umevaa jinsi lilivyo kubwa. Wewe mdogo wangu, uko unakuja maofisi kama haya, basi hata uje umependeza, basi ungevaa hata sketi. Dada samahani, nimekuja kumuona boss, aliniambia nije nimuone leo. Sijaja kufanya kazi. Boss aliniambia kuna mazungumzo ambayo tulizungumza, akaniambia nije nimuone leo. Kwa hiyo ndo naenda kumuona boss. Natumai sijakukwaza. Hii sketi ndo ambazo nimetoka nazo kijijini. Kijijini kwetu ukivaa sketi ndefu ndefu wanakufukuza, na ndio maana nimeamua kuvaa hivi. Hizi ni sketi za heshima. Ukivaa kasuruali kama hako ambako umevaa wewe, kamnyonyo, hey, wanakutenga na kukuchapa, wanasema ni kasichana kauni kauni. Ndio maana mimi nimevaa hivi, ili sketi la heshima. Naweza nikaenda sehemu yoyote nikiwa nimevaa hii sketi. Dada, Mungu mwenyewe hapendi wewe jinsi ambavyo unavaa. Ako kamnyonyo. Kamnyonyo mpaka ukivua unajipaka mafuta. Dada. Umevaa kama mbaba. Hizo ni nguo za wababa. Mimi siwezi kuvaa hivyo. Brenanga wewe. Wewe umekuja kijijini juzi nini? Bado hata uko kwa kijijini hauja kutoka. Yesu wangu. Wewe sikiliza nikwambie, hakuna nguo ya baba wala nguo ya mama. Sasa hivi ni tunalipuka tu. Upendeze. Yaani mdogo wangu ukikaa hapa mjini wiki mbili wiki tatu tutakushangaa. Yawezekana wewe ndo ukavaa ajabu kuliko hata sisi tunavyovaa huku mjini. Wacha nikwambie, huku mjini unatakiwa upendeze. Mwanamke ni kupendeza. Mdogo wangu ukikaa kama hivyo, wanajua sijui umeshushwa kutoka sikipi. Hata kukuibia wanaweza wakakuibia. Wakaiba mpaka hayo meno yaliyoko huko mdomoni. Shauri yako. Mdogo wangu, zuba zuba, zuba zuba. Changamka, huu ni mji. Tena ni jiji kubwa. Hey, unataka sijui hata nikwambie nini? Wewe umetoka kijiji gani? Manake kunaonekana ni kijiji cha ndani sana, ndani kweli kweli. Hicho kijiji hata ina maana hizo wanaziita ni nguo za wababa. Hebu kakilete hicho kijiji chenu, wakileta huku mjini waje waone namna ambavyo wadada wanadamshi, wanapendeza, wanavutia. Eti kilichokuleta nyumbani kwangu ni nini? Nakuuliza tu. Kwa sababu mimi sikumbuki mimi na wewe kwamba tulisema tutakutana tuweze kuzungumza. Eti mwenyekiti. Ha? Manake najua mwenyekiti kama wewe ukianza kutembelea mwanamke ambaye anafanya biashara kama mimi ni pesa tu unataka. Na hapa haitoki hata senti 5. Hata senti 5 nakwambia. Yaani utatoka kapa. Kapa kabisa. Kwa sababu nafanya kazi kwa jasho langu. Usije ukaanza kudanganya danganya namna ambavyo mnadanganyaga watu wengine. Mnafikiri sisi ni wajinga sana. Mimi sio mjinga sasa hivi. Eti unataka sijui 2000 ya muri, sijui shilingi 500 ya nini. Hapa hakitoki kitu. Nafanya kazi mwenyewe, najituma mwenyewe, alafu uje ule pesa yangu kiulaini. Naamka saa 9 usiku. Wewe umelala na wake zako huko. Eti umekuja kufanya nini? Ujieleze haraka haraka kwa sababu mimi hata sikuogopi. Sikuogopi. Yaani mjini kumenifungulia njia na kumenionyesha mambo mengi sana. Basi.
Hivi wewe mwanamke, lini utapunguza hasira wewe mama? Nimegundua kwa nini unakuwa na hasira kiasi hicho, ni kwa sababu hujapata mwanaume wa kukutunza. Nimejitolea nikiwa mkakamavu kama mwenyekiti wa kijiji, nimejitolea kuja kukuoa. Eh? Ukiwa tayari muda na wakati wowote utaniambia posa yako sijui nipeleke wapi, kwa sababu sijawahi kukuona na ndugu zako zaidi ya yule mwenda wazimu ambaye aliua ng'ombe za watu akakimbilia mjini. Mm? Kwa hiyo mpaka unaona mwanaume anakuja na kujieleza maneno mazito namna hii, jua ndani yake ana nia eh. Watu wengi, wacha nikwambie, wamejaribu lakini naona wameshindwa. Mimi nimejitoa mwanga kweli kweli. Kwa hiyo hebu niambie, ni lini unataka tuanze haya mahusiano eh? Nikakuchumbie. Sisi hatutaki kuzunguka kama watoto wadogo, tunaeleza kile kitu ambacho kipo eh?
Hivi wewe ni punguani, umechanganyikiwa? Hivi wewe mzee, ngoja nikuulize swali. Nilitangaza mahali kwamba nina hasira kwa sababu eti nimekosa mwanaume wa kunitunza. Nikuambia mwenyekiti wa kijiji, zaidi ya hizo pesa za dhuluma ambazo unakula, ni pesa gani nyingine ambazo uko nazo? Zaidi ya hizo pesa ambazo unadanganya nazo wa mama hapa kijijini, Ni pesa gani nyingine unakula? Eh? Pesa za mifugo, unakamata wenye mifugo yao unaiweka ndani ndo upate vipesa ule. Unataka kuniua kwa dhuluma? Unataka kuniua kwa dhuluma? Wacha nikwambie, labda hunijui vizuri. Haunijui vizuri Rehema mimi. Hata kama ungekuwa umebaki wewe peke yako katika hii dunia, ndo huko wewe mwenyekiti. Nikwambie ukweli, ni bora ningebaki mwenyewe, nikabaki nikasema hata sina mtoto hata mmoja, nimekubali kuliko kuolewa na mwanaume wa design yako. We ni mwanaume? Hao wanawake wenyewe wamekuonea huruma. Hebu fanya
Hivi mama Rebeka, unajua kwamba unaongea na mwenyekiti wa kijiji? Unajua unaongea na mamlaka Nimepewa na serikali ya jamhuri. Unajua hilo ha? Umekaa unanitukana matusi yote. Mwenyekiti wako wa kijiji ambaye ameleta nia na jambo zuri la kuweza kukuoa wewe. Wacha nikwambie, nimegundua kwa nini unakufa na hasira. Wacha endelea kufa na hasira zako. Mimi siwezi kuwa mwanamke mjinga namna hii. Mwanamke mjinga, yani hakuna mwanaume ambaye hata anaweza kapepesa macho yake akakuchumbia wewe. He, ulikuwa umepata bahati, bahati iliyoje kuolewa na mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu wengine wanajaribu, wanatizama, wanatamani, lakini wampate wapi mwenyekiti wa kijiji? Imepanda bei, wacha nijiondokee. Na nakwambia hayo mahindi, kama utapitisha boda, kama utapitisha, nakwambia utanijua mimi ni mwenyekiti wa kijiji.
usinitishie mimi, nakwambia usinitishie eti nisipitishe mahindi. We ni nani? Mwenyekiti wa kijiji ni ngazi gani? Iko huko chini. Yaani wewe ni sawa sawa tu na mtu ambaye umewekwa getini, ni mlinzi, wengine wako huko juu. Hey, usipopitisha mahindi nitaenda kwa wakubwa wako zaidi, utaona kama hayo mahindi hayatapita ama hayatapita. Usinitishie mimi bwana. Ulinitisha zamani, lakini kwa sasa wacha nikwambie, huwezi nitisha tena. Kwa hiyo nenda fanye utoke nyumbani kwangu kabla sijamwaga maji ya moto nikakuparua kama samaki.
Kweli Haron, nazaraulika, nakaa getini, sipati pesa za kutosha. Inabidi kama mwanaume nijitutumue, nifanye kazi kwa bidii. Wataniheshimu tu. Yaani hata huyu ambaye akili yake inakuja na kukataa, naye amenikataa, amepata mtu mwenye gari. Rebeka ameletwa na gari na yule mwanaume ambaye anavimba tena ananiita majina ya ajabu. Kweli nimeamini ukiwa na pesa ni nguvu za kiume, unaweza ukapambana na jambo lote linalokuja mbele yako. Unaweza ukapambana na kila kitu kinachokuja mbele yako. Aaron, hata kama nafanya kazi ya ulinzi, naweza kumiliki kampuni ya ulinzi. Inabidi nichanganue akili. Nimezaraulika bwana, mimi ni mwanaume.
Kaka, habari ya kwako za toka jana? Manake jana tulishindwa kuongea na wewe. Huyo mke wako namna ambavyo anaongea muda wote, kaka anaongea na wewe, hajui hata kama na sisi tulikuwa tunakusubiri vile vile, tunataka tuongee na wewe. Vipi kakangu, umepona?
Unaendeleaje? Nimekuja kukuuguza. Mamdogo ameniambia namna gani ambavyo unapata tabu, yani umelishwa sumu. Natamani kama Kendi ningekuwepo hapa nikuhudumie kaka yangu Larry. Ha? Yawezekana ni huyu mwanamke anataka kukuua ati. Eti kaka, umelishwaje sumu kaka yangu kama sio huyu mwanamke alikuwa anataka kukuua? Maanake kasha kuona umekuwa tajiri na kampuni unayo. He? Umeshamuoa. Kwa nini asikumalize? Kaka, inabidi ukae sasa hivi jicho moja umefunga, jicho jingine umefungua. Hata kama ukilala usiku. Maanake hapa unatembea na kifo. Kifo kinakutembelesha kakaangu. Angalia tusije tukakukosa. Larry, tunakupenda, unajua kabisa mamdogo wewe ndo roho yake.
Hebu sikiliza nikwambie. Unajua mimi niko hospitali na bado ni mgonjwa, lakini kutwa kucha ni maneno. Nahisi mamangu ameshakuambukizia kitu. Wacha nikwambie, Andrea hawezi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Na chakula nilichopewa sumu wala hakijatoka nyumbani. Ni chakula ambacho nilinunua na sio sumu iliwekwa, inaitwa food poison. Chakula kilikuwa ni kibaya, sio kwamba kimewekewa sumu. Sasa kwa taarifa yako Kendi, nakujua unapenda maneno maneno. Mke wangu sitaki mtu amguse. Yule ni mke wangu, nimeoa mimi. Mama yangu nampenda na natambua thamani yake. Nyinyi wengine mtakaa mbali na mimi nitakaa hapa. Bila Andrea yawezekana nisinge survive hata kuamka leo hii, kiasi ambacho ninachompenda mke wangu.
Kaka umelogwa. Umelogwa Larry, umelogwa. Huyu sio Larry ambaye namjua mimi. Larry umelogwa ndugu yangu, na umekubali kulogwa, umekubali kukorogwa. Larry leo wakusema hayo maneno, ina maana sisi kina Kendi hatuna tena nafasi, tukae kule ndo ulikoona nafasi zetu, si ndio? Larry, sikiliza nikwambie, sitokuacha kakaangu mpaka nikuague. Aidha unifukuze ama unifanye nini. Kwa taarifa yako, nitamsaidia mama yangu mdogo. Nampenda mama mdogo kwa moyo wangu wote. Na kwa taarifa yako, ukidhani kwamba hayo maneno ambayo umeongea ndo kwamba mimi amenivunja moyo, ndo kwanza amenichochea. Nimeona namna ambavyo hivyo vijidude umepakwa kweli kweli na kulishwa vingine umelishwa. Yaani unamtetea ule mwanamke. Mwanamke gani yule? Yaani katika wanawake wote ambao Larry umewaona, huyu ni mwanamke kweli wa kuwa naye? Huyu ni mwanamke kweli? Eh? Unajua mimi nashangaa wakati mwingine, yani sijui hao wanaume mnakuwa na ubongo gani jamani. Hamuoni? Hebu kanawe uso basi.
Ndi sijalogwa na wala sina kilevi chochote kichwani. Naongea kwa akili zangu timamu. Sitaki, nimesema sitaki mtu amkere mke wangu. Yule ni mke wangu mimi Larry, nampenda kwa moyo wangu, na mpaka niliamua kuwa naye ni kwamba niliona ni mtu ambaye ananifaa. Sasa wewe jidai kwamba nimelogwa, ukaniwekee vidawadawa vyako ambavyo unawekeaga vibwana vyako huko. Nafikiri mimi sijui michezo yako, naijua vizuri Kendi. Na mbebe mama yangu, mshike masikio, alafu kitu chochote kinipate, unajua ni nini ambacho nitakifanya? Ha? Sitaki kuzungumza sana, tutaona ikifika hiyo wakati. Haya, toka, niache nilale mimi, niache nipumzike, nimsubiri ubani wa moyo wangu.
Hawa watu watakuja kuniua na Sky muda so mrefu sijauawa. Inabidi niondoke kwa haraka sana. Huyu Sharon amekuwa kama mbogo. Alikuwa ni mjinga. Hamna mtu yeyote ambaye angewaza kwamba angeweza kufanya kitu chochote kibaya. Angalia sasa vitu ambavyo anavifanya. Wakati mwingine anaweza hata akakupiga. Huyu mtu kama huyu si anaweza akakuua. Amekuja kuniacha msituni, hata ajali ni mtoto wa kike, ajali ni nini, yuko tayari mimi niweze kufa. Marlene, nilipojiingiza ni sehemu ambayo ni mbaya. Nililogwa na shangazi. Sijui kwa nini alinituma, nami nikakubali kutekeleza. Najua nilishirikiana naye ili tuweze kumuoa baba yao kina Sharon, lakini bila shangazi mwenyewe kuweza kusisitiza hayo, mimi nisingeliweza. Ah, Marlene, nateseka jamani. Tafikaje huko?